Naam, shukran sana. Kwanza nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuletea ushindi wa pili, kwa sababu alituangazia tarehe mwezi wa 8 tulipopiga kura tukatangazwa mshindi, na nashukuru nikawa mwanamke wa kwanza kuwa gavana katika jimbo la Kwale, jimbo la Pwani. Na kwa mara ya pili tena koti pia imedhihirisha ya kuwa mimi nilipita pamoja na naibu wangu tulipita uchaguzi wa mwezi wa 8 na bado tutaendelea kuwa magavana na naibu katika jimbo hili. Na niseme pia niwashukuru wale wafuasi wangu wote na ambao wamekuwa na imani ya kuwa ushindi tuko nao, na mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu kura zilipigwa, kazi nimeifanya na bado kazi inaendelea kuifanya. Nilijua tu wao walikuwa na exercise right yao ya kwenda kotini, lakini sikuwa na hata chembe moja ya wasiwasi kwa sababu kura zilipigwa na Wakwale zikiwa huru. Na najua watu wengi wana wasiwasi wa kukubali uongozi wa mwanamke. Nataka tu niwaambie wale wapinzani wangu, mama anaweza. Wakuje mezani tuendelezeshe Kwale. Mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yeyote kwa ajili ya maendeleo ya Mkwale. Nasema mimi nawashukuru wale wote wa Kwale na ambao si wa Kwale ambao pia wameendelea kunitumia jumbe za pongezi na wameendelea kuomba pamoja na sisi kwa uamuzi ukuwe mzuri na umekuwa mzuri. Nasema kazi inaendelea na mama yuko kazini.